Day, ile siku ya wapendanao, Valentine Day ndo hiyo. Na mwaka 2019 siku yako ya wapendanao imeshapangwa kuwa very special. Unaambiwa siku hiyo Arusha nzima tunakutana pale Point Zone Resort kwenye kiwanja chake Classic The Faz. Mule ndani bonge la party la kuitwa Arusha Valentine Party. Siku hiyo jo wewe na yule umpendaye, mavazi yenu yakiwa na rangi za upendo, yani scarlet red and sparkling white. Tugonge cheers na tupige misosi classic, then pale kati linashushwa burudani heavy kwa wapendanao na King of the Best Melody Christian Bella akichuana vikali na ile bendi bora ya Kaskazini Recognized Music Band chini ya Fabrice Kulialia. Ni kwa kiingilio kidogo tu cha shilingi 10,000 mlangoni kwa viti vya kawaida, na wale ma VIP watalipa 20,000 tu. Ni tarehe 14 Februari, siku ya wapendanao, Valentine's Day, kuanzia saa 2 usiku mpaka majogoo.
Nini ambacho hutaki kumwiga Vanessa?
I say, unanitega sio?
Lazima kuna kitu ambacho inawezekana labda yeye anakifanya alafu wewe huwezi ukafanya.
Unanitega hapo. Anakuwa open sana kwenye mambo ya social media kuhusu maisha yake.
Okay.
Yes.
Like mambo ya mahusiano, sijui nini.
Mm-mm. Unanitega. Usema, wewe wasema.
La, okay. Naiona hiyo kutoka moyoni mwako. Okay. Sawa. Vanessa kuna wakati ambapo lazima pia amekuwa akiumia sana kwenye mambo ya mahusiano.
Yeah.
Kwa namna moja au nyingine kuna jinsi ambavyo ulikuwa unaumia kama sister.
Lazima, lazima.
Yeah.
I mean, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu. So hata wewe ndugu akiumia lazima na wewe unamsaidia.
Unaumia, yeah.
Yeah, so inaumiza, ndio maana nasema angekuwa sio open sana kwenye mambo hayo, labda angeweza kuvuka kwa urahisi.
Yeah. Kwa urahisi, yeah, sure.
Yeah.
Lakini wanasema mtu akiomba msamaha anasamehewa.
Kabisa.
Jux aliomba msamaha akasamehewa, wakasameheana na Vanessa Mdee.
Yes.
Nyie pia kama familia roho mlikunjua?
Tulisamehe. I mean, kama ni mtu wake lazima utamsupport. Yes.
Na Jux anakubalika nyumbani inavyotakiwa. Nice stuff. Una wish waoane soon.
I don't know. Hayo ni maamuzi yao.
Lakini wewe una wish.
I don't know. Hayo ni maamuzi yao.
Okay, safi sana. So tuko na Nancy Hebron ambaye ni dadake na Vee Money, dadake pia na Mimi Mars pamoja na kaka zao wengine, au vipi eh? Tunapiga naye story kwa sababu ni one of the best female gospel artist kutokea Tanzania sasa hivi, ambapo pia inabidi tuwape masikio mawili, tusiwape moja tu kwa sababu ya ukubwa kile ambacho anakifanya. Leo amekuja mjengoni kwa ajili ya kupiga story na wewe ambao unasikiliza time kama hii hapa, kama kwa Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida, Dodoma, Tanga, Dar es Salaam, Rap City, Mwanza na sehemu yoyote ile ambako inasikika Radio 5, the only choice. So Nancy Hebron,
Yes.
mtu anazaliwa, anakuwa na familia, mengine Mungu anaendeleza mbele mpaka pale ambapo tunakuwa hatupo duniani.
Yes.
Una familia sasa hivi au bado?
Nina familia, nina mume wangu ambaye ni Hebron, ndo jina linatokea hapo, Nancy Hebron.
Yeah. Kasema Mdee ikae pembeni.
Kidogo.
Yeah.
Na nina watoto watatu.
Nice stuff. Watoto wa kike wa kiume?
Wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Anayefuata anakuwa ni wa kiume.
Wa kwanza ni wa kike, wa katikati wa kiume, wa mwisho ni wa kike.
Kwa hiyo atakayefuata sasa atakuwa ni wa kiume ili kubalance.
Mungu akipenda, yes.
Mungu akipenda. Amen. Au vipi eh? Kwa sababu tunataka tuzae, si ndio?
Kabisa.
Tujaze dunia.
Tujaze dunia.
Safi sana. Na vijana wengi sana yani haswa wanaofanya hata mziki. Ukiangalia sio upande wa uimbaji wa mziki wa kisasa peke yake, hata kwenye gospel. Watu wengi sana wanakwepa kuingia kwenye ndoa. Unahisi nini ambacho wanakikosa sana ambacho unakipata kwenye ndoa?
Wanachokikosa? Oh gosh. Rafiki wa kweli, mshauri. Unajua kwenye ndoa ni you have to be 100%. Kama ni kushauriana, ni kushauriana 100%.
Yeah. 100.
Kama ni kupendana, ni kupendana asilimia mia.
100%.
Kama ni labda kurekebishana, niseme kama umemkosea mwenzako, kama ni kurekebishana 100%.
Ni 100%.
You get eh?
Yeah.
Naona ndo hicho kina labda watakuwa wanakikosa.
Watu wengi wanakikosa hicho. Watu wengi wanaamini like hata sisi vijana, hata mimi mwenyewe naogopa kuingia kwenye ndoa.
Watu wanasema huko kuna majanga mengi sana, kuna mambo mengi ambayo ni matatizo.
Kwa nini?
That's why pia watu wengi sana wanaogopa kuingia huko. Ukijaribu kuangalia hata kwenye upande wa Bongo Flava au watu famous wengi hapa Tanzania, wengi wanaweza wakaingia kwenye mahusiano wakafikia hatua hata wakapata watoto, lakini kuingia kwenye ndoa ili kuambiwa tumefunga ndoa, wengi hawapo tayari.
Yeah.
Na pia kuna hili ambalo linatokeaga, unakuta mtu alikuwa anafanya mziki yuko vizuri, alafu baada ya kuingia kwenye ndoa ana drop kwenye mziki.
Okay.
Sijajua yani ni changamoto gani ambazo wewe unahisi labda ushazipitia au ambazo wanandoa wanazipitia sana, haswa wanandoa ambao ni vijana.
Okay, nafikiri changamoto kubwa ni jinsi ya kubalance familia na kazi, because then tunasema ni kazi. Inawezekana kuna kimoja kinazidi kingine.
Okay.
Unasahau majukumu yako kama mke au mume. Labda unazidisha, tuseme tu unashindwa kubalance. Kwa sababu lazima kuna muda unatakiwa uangalie familia kama familia, alafu lazima kuna muda ufanye kazi zako. Je, unaweza kubalance? Kama huwezi, hapo sasa ndo unaona moja inazidi nyingine. Lazima utajikuta unaiacha kimoja, unaendeleza kingine.
Kimoja kina, yeah, na bezi na kingine cha pili.
Yeah.
Wewe una balance vipi?
Kwa maombi kwa kweli. Ni Mungu tu peke yake.
Yeah, sure.
Mwenyewe mwanadamu kama mwanadamu huwezi kusema ukweli.
Okay.
You rappers get ignored, me, I'm who they checking for.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.